Shule maalum ya Lulindi ambapo watoto wetu, wanafunzi wetu, waasisi wa asasi ya CCL wameweza kujitoa walicho nacho wakisaidiana na wadau mbalimbali ambao ni wakazi wa Masasi kwa ajili ya kuwaletea wanafunzi hawa shule maalum ya Lulindi vitanda 10. Asasi hii ambayo imeasisiwa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Ndwika kidato cha 6 ambao wako kwenye mitihani, lakini wakaona kwamba hata katika hali ya maandalizi yao ya mitihani, lakini wapate nafasi ya kujishughulisha na mambo ya jamii na hasa katika ulezi wa watoto hao wenye uhitaji maalum, mpaka wakaanzisha hii asasi, na asasi yao inaendelea kuandikishwa, si muda mrefu watapata certificate yao. Lakini wamefanya mambo makubwa sana katika shule hii na sehemu nyingine ya kusaidia mahitaji mbalimbali kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo tuseme kwa eneo hilo la malazi, yani namna gani watoto wetu wanalala, bado kuna uhitaji mkubwa. Tumeambiwa wako zaidi ya 100, lakini wana vitanda 24. Kwa hesabu ya kawaida ambayo mtu anaweza kaifanya hapa, wanalala zaidi ya watoto watatu kitanda kimoja. Na vitanda vile sio vikubwa, ni vitanda vidogo, lakini pia si afya kuwalaza watoto kitanda kimoja zaidi ya watatu wawili, haipendezi. Kwa hiyo tukumbuke kwamba watoto hawa ni watoto wadogo, lakini pia ni watoto ambao wana uhitaji maalum. Kwa hiyo kuna mambo mengine, tabia zingine ambazo zinajitokeza huwezi kuzuia. Kwa ni vema jamii, wadau, tukaangalia eneo hili hasa la malazi, kwamba tukawasaidia wapate vitanda vya kutosha ili kila mtoto ajitegemee. Changamoto ni nyingi, ni watoto wadogo, wengine wanaenda haja ndogo hapo hapo kitandani, mwingine amejimudu hawezi kwenda haja ndogo pale kitandani, kwa yule mwingine anamsababishia na mwenzie alowe. Pate picha hiyo. Kwa hiyo niombe watoto wetu wametuletea vitanda hivi, lakini bado wanafunzi wetu wa sekondari Ndwika havitoshi. Wadau tuliopo na hata ambao hawapo hapa ukumbini lakini wananisikia kupitia vyombo vyetu vya habari waweze kuchangia vitanda pamoja na magodoro, pamoja na mashuka, pamoja na vyandarua, lakini na vifaa vya usafi kwenye vyoo. Tumepita tumeona jinsi ambavyo uhitaji upo pia mkubwa. Kwa hiyo kuna vifaa vya usafi pia kwenye vyoo vyetu vinahitajika.
Jina naitwa Irene Martin William, ni mwenyekiti wa CCL Comfort for Child Life. Ni shirika lisilo la kiserikali lenye nia na lengo la kutoa msaada au kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum ambao wapo wanapatikana ndani ya nchi ya Tanzania kwa kupitia misaada ya wadau mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania inaondoa dhana potofu juu ya watoto wenye mahitaji maalum na kutambua ya kwamba wana haki sawa na watoto wengine. Lakini pia kutoa elimu kwa jamii ya kwamba kila mzazi au kila Mtanzania ana haki na anapaswa kuona ya kwamba kitendo cha kuwa na dhana potofu juu ya watoto ambao wana mahitaji maalum ni kinyume cha sheria ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sisi kufanya jambo hili dogo la kuwasaidia watoto hao kwa kuwapatia vitanda, tunataka kutoa ari kwa watu wengine, iwe kama chachu ya wao kuweza kufanya mambo mazuri na makubwa zaidi kwa ajili ya watoto ambao wana mahitaji maalum. Hivyo basi, kupitia viongozi wetu wa serikali, Mama Samia alishasema kwamba anatunga mkono watu ambao tunafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Tunaomba azidi kuwa pamoja nasi, azidi kutusaidia, kutunga mkono kupitia wadau mbalimbali tuweze kufika mbali ili kuwasaidia watoto ili kukwamua katika nyanja ya elimu, afya na mambo yote ambayo yanahusiana na watoto.
Kwa ujumla ni kwamba CCL kama shirika ambalo lina nia ya kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, kama mwalimu nilipopata wazo hili kutoka kwa wanafunzi, na mimi sikusita kabisa kuunga mkono kwa sababu ya jinsi ambavyo watoto wetu wanapata shida katika mazingira ya kusomea. Tunajua familia nyingi za Kitanzania zimeweza zikiwatweza, zikiwapuuza watoto ambao wana mahitaji maalum.
kama usonji na kadhalika, wanawatelekeza. Wengine wanawapa nauli, alafu wanaowapa kwenda kuondoka nyumbani hata za kurudia huwa hawatumi. Lakini pia wengine ambao wanafanikiwa kuwarudisha nyumbani inakuwa ni ngumu kuwarudisha mashuleni. Lakini ni wakati sasa wa jamii na familia ambazo zina watoto ambao wanahitaji kama haya kuweza kuwaona kwamba ni kama watoto wengine ambao wanaweza kujaliwa katika jamii na pia wana ndoto pia na wao. Kwa maana jamii kwa ujumla iwasaidie kutimiza ndoto zao, lakini wasiwatenge na kuwabagua.
Kumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo wadau kuahidi kutoa fedha ama kitu chochote kwa ajili ya watoto, lakini huwa hawatoi wakifuatwa baadaye. Lakini pia changamoto tulikuwa tukikutana nayo ni kutokana tulikuwa chini ya uongozi wa shule, na hivyo muda ulikuwa unatulimiti, hatuwezi kutoka nje ya shule kwa wakati mwafaka. Lakini mimi kama mwanakikundi nina neno ama nina ombi kwa Watanzania na hasa watu wenye vipaji mbalimbali ikiwemo wanamuziki, waigizaji. Kwa leo tumemwona Razaki mwanafunzi hapa Lulindi Maalum akiimba wimbo wa Harmonize. Ameimba vizuri sana. Lakini pia wasanii hao hao wamekuwa wakirusha fedha jukwaani, saa nyingine wanaenda kutembelea vituo mbalimbali na kutoa misaada. Hivyo tunaomba wasanii, mimi kama mwanakikundi tunaomba wasanii akiwemo Harmonize afike hapa Lulindi Maalum aje kumuona mtoto aliimba wimbo wake, lakini pia na yeye aguswe na maisha.